Hayawi hayawi sasa yamekuwa, mpenzi mtazamaji wa Tnews, karibu kufuatilia makala fupi kabisa nilokuandalia siku hii ya leo. Kama ilivyokuwa kawaida ya kipindi chetu, utakuwa na mimi mwanamichezo wako Mohamed Mtoto Waziri, waweza kuniita Dinatale Junior, ambaye nitakuletea makala hii kupitia chaneli yako ya Tnews. Awali ya yote, mpenzi mtazamaji, na kuomba uweze kusubscribe YouTube channel yetu ili kuendelea kupata habari mbalimbali kabisa zinazojiri kupitia Tnews. Leo nimekuandalia makala ya mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans Mrisho Khalfan Ngassa, mwamba wa Ziwa Victoria, Shibobo Master, mzee wa Enjoy Soka. Jina lake halisi ni Mrisho Khalfan Fedi Ngassa, aliyezaliwa mwaka 1989 hadi sasa akiwa na umri wa miaka 31. Maisha yake ya soka yalianza huko kwa wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar mnamo mwaka 2005 mpaka 2006. Akiwa anaitumikia klabu ya Kagera Sugar, Mrisho Ngassa alibeba kikombe cha Tusker, ambapo kupitia mashindano hayo Simba alimuona na hakuwa na utayari wa kujiunga na klabu hiyo, huku mapenzi yake yote yalikuwa katika klabu ya Yanga. Kutokana na mapenzi yake kuwa upande wa Jangwani, Yanga waliweza kutumia nafasi hiyo kumpata Mrisho Ngassa mwaka 2006. Akiwa anaitumikia klabu ya Yanga aliweza kushinda mataji mbalimbali ikiwemo mataji manne ya ligi kuu soka Tanzania bara na kombe la Tusker. Lakini pia bila kusahau kwamba aliipatia Yanga kombe la Mapinduzi mwaka 2011, lakini pia ngao ya jamii mwaka 2013 na mwaka 2014. Acha nikukumbushe tu kwa Mrisho Ngassa ndiye Mtanzania pekee mwenye rekodi ya kufunga hat-trick mara mbili mfululizo katika klabu bingwa Afrika. Pia wacha nikujuze tu kidogo vitu alivyovionyesha mechi dhidi ya Senegal na Tanzania. Alionyesha kuwa yeye ndiye Mtanzania kinda kabisa mwenye spidi ya ajabu akiwa dimbani. Pengine ndicho kilichowafanya maskauti ya West Ham kuvutiwa naye na kumpatia nafasi ya kwenda kufanya majaribio katika klabu yao pale kwa Malkia Elizabeth nchini Uingereza. Kama hiyo haitoshi, Mrisho Ngassa ndiye ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza katika vilabu vyote vikubwa vya hapa nchini Tanzania bara, nikizungumzia vilabu kama Dar es Salaam Young Africans, Simba Sports Club pamoja na matajiri wa Chamazi wana wa Rambaramba Azam FC. Pia Mrisho Ngassa amefanikiwa kucheza baadhi ya vilabu vingine vya hapa nchini Tanzania kama kilabu kama Kagera Sugar, Ndanda pamoja na Mbeya City ya jijini Mbeya. Na pia Mrisho Khalfan Ngassa alifanikiwa kucheza baadhi ya vilabu vya nje ya Tanzania, vilabu kama Free State Stars ya nchini Afrika Kusini pamoja na klabu ya Fanja huko Uarabuni. Mrisho Khalfan Ngassa, chungu cha kale kinachoishi mpaka sasa. Binafsi ukiniambia nitajie mwamba wa soka la Tanzania sitamung'unya maneno, nitakwambia winga mwenye spidi ya ajabu akiwa uwanjani, mwamba wa soka la Tanzania Mrisho Khalfan Ngassa. Mpenzi mtazamaji wa Tnews, hiyo ndo ilikuwa makala fupi kabisa nilokuandalia katika siku hii ya leo, ambayo makala hii imeandaliwa na kusomwa na mwanamichezo wako Mohamed Waziri, waweza kuniita Dinatale Junior. Mpenzi mtazamaji wa Tnews, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, please fanya kubonyeza maandishi mekundu yaliyokuwa chini ya video yako ili uweze kusubscribe.